Ya mtumishi, cha kwanza alielezea kuhusu usafiri unaotumia rangi, akataja rangi ya maroon. Ni sawasawa, gari yangu ni rangi ya maroon.
Gari lako si kama la maluni maluni hivi. Eh?
Ni rangi ya maroon.
Ah, umeonyesha gari lake. Umeona eh? So
Lakini pia akaongelea kwamba kama nikiibiwa kutokana na vitu ambavyo ninavyo sasa hivi nitakuwa nimerudi nyuma. Ni kweli niko na project za construction
katika ulimwengu wa roho ninaona watu, sawa eh?
Yes.
Wameingia wanatoa zile taa, wanatoa taa, wanatoa taa, wanafungua kule kwenye dashboard, sawa eh?
Ndio baba. Ndio baba.
Alafu wanakimbia navyo. Ukija kuamka wewe unaona hakuna kitu ambacho kimebaki. So you need to be very careful.
Ndio baba. Ndio baba.
Unasikia? Sasa kuwa careful, sisi tunakuwaje hapo?
Labda nianze kuilaza CCM. Napokaa ukuta ni mfupi, kwa hiyo hata mtu akipita nje anaiona tu hiyo.
Kwa sababu sasa hivi una mambo mengi. Wakikuibia tena na hivyo vifaa itakurudisha nyuma sana.
Kweli ndio baba, na project nyingi ambazo za kukamilisha mwaka huu.
Wakikuibia hizo taa na kila kitu utarudi nyuma sana sana sana. Nataka nikuombee, sawa eh?
Amen baba.
Huo wizi usitekelezeke.
Amen baba. Za kwangu, lakini pia niko chuo nafanya masters, niko mwaka wa mwisho, kwa hiyo kuna gharama za ada, lakini pia na vijana wangu wawili na walipia ada. Kwa hiyo ukiangalia hizo zote ni vitu vingi ambavyo vyote vinahitaji hela. Kwa hiyo ukiibiwa tena na kuweza kurecover inabidi tena utoe cash. Kwa hiyo vitu vyote alivyoongea ni vitu sahihi. Sikutegemea kama anaweza akanipoint. To be honest, sikuwa nadhani. Kwa sababu nimekuwa nikihudhuria hizi ibada lakini sikudhani kama anaweza akanipoint mimi. Najisikia amani moyoni, namshukuru Mungu kwanza kwa huo ufunuo. Sasa imebaki ni jukumu langu pia mimi kutekeleza yale ambayo nimeambiwa, nimeelekezwa.
Unamshauri yule mtu ambaye bado hajafika Reality of Christ?
Na washauri waje, ni sehemu sahihi, hasa kwa sisi vijana tuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tusogee, ni sehemu ambayo mtu unafunguliwa lakini pia unakuwa karibu na Mungu. Yeah.
Asante sana bro, Mungu akubariki.
Asante.